Inahitaji haki zidhihirike. Haleluya, haleluya! Injili ya Kristo sio mbwembwe, ni haki ya Kristo. Haki itendeke, mambo yaende sawa, utukufu wa Bwana udhihirike. Tanguliza imani. Wanamwambia tunataka muujiza. Ndio maana unaona na washirika wengi ndivyo walivyo, ni watu wa kukimbia. Maisha yangu, maisha
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Pigie Yesu makofi. Alafu twende kuomba. Hao wazee wanataka kukuwekea mkono, hao watumishi wataweka mkono juu yako. Tufumbe macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu, mfalme anayeweza, mfalme anayetosha, mfalme aliye mkuu, sababu neema yako imekuwa pamoja nasi mahali hapa. Nasema asante Mungu mwema, fadhili zako na huruma zako ziendelee kutufunika. Baba, tufundishe mambo hayo matatu ndani mwetu, ili ufalme ujengwe kwa uhakika. Bwana, tusimamie mapenzi yako yaendelee kudhihirika katikati ya kundi, kwa kila mmoja mmoja. Bwana, uonekane na ujitukuze katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Karibu.
Kwa nini kujisifu kwa uzuri ulionao? Ya nini kujisifu kwa umbo namba 8? Ni dhamana uliyopewa na Yesu mara moja, kwani haujui utakayozaliwa.
Ikinyesha yanachipuka, jua likiwaka yananyauka. Mvua ikinyesha yanachipuka, jua likiwaka yananyauka.
Maisha ya mwanadamu ni kama maua, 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 kwani
Mvua ikinyesha yanachipuka, jua likiwaka.
Hitaji kusikia neno lako kupitia kinywa hiki ulichokiumba kwa makusudi. Tutengeneze Bwana, tugange, tuponye, tuimarishe. Tunahitaji tiba itokayo kwako Bwana, kupitia neno lako la uzima Bwana, ukapokea afya, tukasimame, tukaimarike, tukaendelee, tukasonge mbele. Karibu kalihudumie kanisa lako, tutengeneze Bwana. Natosha Mfalme mwema, pokea sifa, heshima na utukufu ni zako Bwana, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Amen. Sauti yangu imekuwa ndogo sana, haisikiki. Inasikika, haisikiki? Inasikika. Unaamini unaisikia? Amen. Mungu akubariki kama unaisikia. Na nafasi hii ni nafasi nyeti na muhimu kwetu katika siku ya leo, kwa sababu ni nafasi ambayo Bwana ametupatia, nafasi ambayo Bwana ameiweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wameshaamka katika usingizi? Na wangapi bado wamelala? Wamama bado wangapi wamelala? Vijana bado wangapi wamelala? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naenda kuongea habari ya kumkaribia Bwana Kwa msingi wa kujenga ufalme wa Mungu. Kumkaribia Bwana kwa msingi wa kujenga ufalme wa Mungu. Kuna watu wana misingi zao, wanamkaribia Bwana kwa misingi zao binafsi, lakini malengo sio ya kujenga ufalme wa Mungu. Lakini katika utaratibu wa kumcha Mungu na kumtafuta Mungu, tunamtafuta Mungu ili ufalme wa Mungu ujengwe. Mungu asaidie sana. Sasa bila malengo ya kujenga ufalme wa Mungu, kile unachokifanya tutakiita majivuno, kujitukuza na kujisifu kwako binafsi. Lakini lengo kubwa la Injili ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu ujengwe. Ndio maana nimesema habari ya kumkaribia Bwana kwa msingi wa kujenga ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu unajengwa na sisi. Ufalme wa Mungu unajengwa na wenye mwili wa mchao Bwana. Ndio maana Injili, ukifuatilia Injili, alipoanza kuhubiri mwinjilisti Yohana Mbatizaji, ukisoma katika ile Mathayo sura 3 mstari wa 2, alihubiri akasema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Na alipomaliza, wakati anaenda kumalizia huduma yake, yeye ametuma wanafunzi wake kwa Yesu Kristo ili wamuulize yeye ndiye. Yesu akawaambia, mwende mmueleze Yohana mnachokiona, kwamba Injili inahubiriwa, watu wanafufuliwa, vipofu wanaona, viwete wanatembea na wafu wanafufuliwa. Yohana aliposikia hayo akasema, yeye hana budi kuzidi, bali mimi kupungua. Mungu asaidie sana, kwamba anaona wakati wake sasa wa kuendelea kusimama kwenye Injili kunapungua, maana aliyekuwa anasimama kumsemea kwamba wampokee tayari ameshafika. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana mara zote katika maisha ya watu, katika misingi ya maisha, kwa Mkristo lazima apiganie na ashindanie kuujenga ufalme, maana sisi tuliomwamini Yesu Kristo ndio wana wa ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kama sio kuupigania ufalme, kitakachobaki ni porojo na propaganda za ovyo ovyo tu. Ndio maana wao walikamilisha wenye nafasi zao, na sisi kama sisi lazima tutambue, lazima tuone. Yesu alipoanza Injili, Yohana ameanza Injili katika Mathayo ile, ukisoma hiyo 3 mstari wa 2, lakini wakati Yesu anaanza anarudia neno lile lile katika Injili ya Luka ya Mathayo hiyo sura ya 4 mstari wa 17. Yesu anaanza vile vile kama alivyosema Yohana
4:17.
4:17 Mathayo.
Mathayo. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri
Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni,
na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Ile 3 mstari wa 2 alisemaje Yohana?
3 mstari wa 2 anasema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Anasema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Nani anaweza kuonyesha kwamba kuna tofauti ya kati ya maneno hayo mawili? Unaiona tofauti? Yohana alisema tubuni kwa sababu ufalme umekaribia, na Yesu akasema tubuni maana ufalme umekaribia. Kwa hiyo kinachotafutwa hapa ni ufalme uendelee kujengwa na nani?
Na mimi niliyetubu na wewe uliyetubu, sisi tulioachana na dunia tumetengwa, maana tumetubu ili tuujenge ufalme. Ufalme hautajengwa na watu ambao hawana Yesu Kristo. Mungu atusaidie sana. Ufalme utajengwa na watu waliotubu. Mimi hapa nakupa kitangulizi kama kichwa cha ujumbe wa kwangu, maana nimekwambia kwamba kumkaribia Bwana kwa msingi wa kujenga ufalme wa Mungu. Sasa hao waliopewa kujenga ufalme, huduma yangu, ufalme wa Mungu uimarike kupitia huduma yako. Ufalme wa Mungu uimarike kupitia hivyo ulivyo, uimbaji wako, uombaji wako, kuomba kwako, sadaka zako. Ufalme wa Mungu utaimarishwa. Haleluya. Usiwe kama watu wasio na misingi katika Injili. Ukikosa msingi katika Injili, tumewaona watu wengi katika malengo, wahubiri wa Injili, tumefika mahala tukapotoka, tukakosea. Anahubiri Injili anasema nataka nijulikane dunia nzima. Ukijulikana wewe, Bwana wa ufalme tunayemtangaza asijulikane, wewe ujulikane. Lakini huduma wewe utajulikana dunia nzima kutokana na unavyojenga ufalme wa mfalme wako aliyekuita. Haleluya! Huwezi kujulikana nje ya mfalme. Na ndio maana mimi nasema sitaki kitu chochote kama nitakuwa nje ya mfalme, ila huduma yangu ili nijulikane ni kwa sababu ninaujenga ufalme wa Mungu, maana majira ya Bwana yamekaribia, saa imetimia, muda ndio umekwisha kuwadia. Anasema katika Warumi, saa ya kuamuka katika usingizi imekwisha kuwadia, imewadia, imewadia. Saa ya kuamka katika usingizi tumekwisha ipata. Tulilala huko nyuma, tulisinzia huko nyuma, lakini sasa sio wakati wa kulala. Tumeamka, haleluya! Tuko macho, tuko macho, tuko macho kwa Yesu. Aliyenisikia mpigie Bwana makofi na vigelegele. Siende kutafuta wengine wametafuta majigambo kwenye nchi. Unajua mimi ni mtu mkubwa. Unajua hatuna haja ya mtu mkubwa. Mtu mkubwa tunaye mmoja tu, Yesu Kristo aliye Bwana, mwanaume aliyeshinda kifo na mauti. Haleluya! Huyo ndiye mtu mkubwa, na ndio maana tunapomwamini tunaendelea kuujenga ufalme, tutatumikia ufalme. Katika kujulikana, nasema wengine wamehubiri wajulikane, waonekane kuwa ndio bora, wasifiwe wao, lakini sio msingi wa Injili. Tulichokibeba, tumembeba Bwana, na yeye tuliyembeba ndiye tunayemuinua, ndiye tunayemtukuza, ndiye tunayemsema kila mahala, ndiye tunataka kila mmoja ajue, maana huyo ndio uzima wa ulimwengu. Jina la Bwana libarikiwe. Fungua Biblia yako. Baba, nakushukuru maana tayari niko kazini kwako katika madhabahu hii. Bwana, utoe uzima kwa watoto wako katika jina la Yesu, amen. Sasa tunaangalia kiwiliwili cha somo hili. Funua kitabu cha Mika, Mika ile sura ya 6, tutasoma mstari wa 6 hadi mstari wa 8. Mika sura ya 6 mstari wa 6 hadi mstari wa 8.
Mika 6 mstari wa 6 hadi wa 8.
Kumkaribia Bwana kwa msingi wa kujenga ufalme. Yapo mambo yatakayokuwezesha wewe ujenge ufalme. Mika 6 mstari wa 6 hadi wa 8.
Neno la Mungu linasema, Nimkaribie Bwana kwa kitu gani?
Biblia inasema,
Nimkaribie Bwana kwa kitu gani?
Na kuinama mbele za Mungu aliye juu?
Na kuinama mbele za Mungu aliye juu.
Je, nimkaribie na sadaka za kuteketezwa
Je, nimkaribie na sadaka za kuteketezwa
na ndama za umri wa mwaka mmoja?
na ndama za umri wa mwaka mmoja?
Je, Bwana atapendezwa na elfu za kondoo waume
Je, Bwana atapendezwa na elfu za kondoo waume
au na 10,000 za mito ya mafuta?
au na 10,000 za mito ya mafuta?
Je, nimtolee mzaliwa wangu wa kwanza kwa kosa langu,
Je, nimtoe mzaliwa wangu wa kwanza kwa kosa langu,
mzao wa mwili wangu kwa dhambi ya roho yangu?
mzao wa mwili wangu kwa dhambi ya roho yangu?
E mwanadamu,
E mwanadamu, usikie huo mstari wa 8.
yeye amekuonyesha yaliyo mema,
Yeye amekuonyesha yaliyo mema,
na Bwana anataka nini kwako
na Bwana anataka nini kwako?
ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu
Kutenda haki na kupenda rehema na Mungu wako, na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako.
na Mungu wako.
Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Mika anaonyesha mambo matatu ambayo yanaonyesha kwamba tukienenda katika misingi ya mambo matatu ndipo tunapoweza kuujenga ufalme. Ndio maana anahoji akaribie kwa jinsi gani, akaribie kwa namna gani, akaribie kwa njia ipi, akaribie kwa mwelekeo upi. Lakini Biblia inasema Mika, Bwana akamwambia, e mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema ya kutenda. Mungu asaidie sana. Bwana amekuonyesha yaliyo mema ya kutenda. Bwana amenionyesha yaliyo mema ya kutenda. Bwana ameyafunua yaliyo mema ya kutenda. Anasema ni kupenda haki. Kama haki haipo, kama haki haitendeki, ujue hakuna kitu kinachoendelea. Kupenda haki ni kunadhihirisha kwamba ipo nguvu ya Mungu inayohusika katika moyo wako ili upende. Hutapenda kama Bwana hataingilia kati. Hutapenda kama Bwana hatakuwezesha kupenda. Hutapenda haki kama Bwana hayuko pamoja na wewe. Hutapenda haki kama hujamuona Bwana. Maana wanaopenda haki ni wale waliomuona Bwana. Na ndio maana unaona leo kuna injili zilizozuka zinazokuja, lakini sio injili sahihi, maana sio injili za kujenga ufalme. Ndio maana unaona kama ufalme wa Mungu haujengwi, watu watatembea na mafuta, watu watatembea na sabuni, watu watatembea na vitambaa, watu watatembea na vitu hivyo, maana havina nguvu vyao, ni kwa matakwa yao na mbwembwe zao. Injili ya Kristo haihitaji mbwembwe, inahitaji haki zirike. Haleluya, haleluya! Injili ya Kristo sio mbwembwe, ni haki ya Kristo. Haki itendeke, mambo yaende sawa, utukufu wa Bwana udhihirike. Lazima utambue mwana wa Mungu kwamba unapomkaribia Bwana kwa njia inayotafuta haki, Bwana anakuwa pamoja na wewe. Watu watatambua na watu wataona kwamba huyu yuwa mcha Bwana, maana Bwana amekuhesabia kuwa haki wewe. Wengine wanadai haki zao wenyewe, ila Bwana akiwa pamoja na wewe, lazima upende haki. Lazima upende haki, upende mambo yaliyo sawa sawa, uende pamoja na Bwana, udhihirishe uwepo wa Bwana kuwa pamoja nao. Maana haki ipo kwa wote waliomwamini Kristo. Sisi tuliomwamini Kristo ndio tuliohesabiwa haki bure, haki ambayo hatukuistahili kuwa nayo, lakini sisi ni wana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ungetumia mbwembwe gani uwe mwana wa Mungu? Ungepitia njia gani uwe mwana wa Mungu? Lakini kupitia haki iliyofunuliwa kwamba Yesu Kristo amefunuliwa katika dunia, ameleta kweli, na hiyo kweli ndio imetufanya tuhesabiwe haki, na haki hii ndio nguvu ya kanisa. Kwa mtu aliyeokoka lazima asimame katika haki, asitetereke na asiyumbishwe na dunia, maana yeye ni mwenye haki. Na Bwana alipokuweka kuwa mwenye haki, lazima Asifiwe sana. Wakati umefika wewe ujitambue, mimi nijitambue. Mika alisema mambo matatu: kupenda haki, kutenda haki, utende ile haki, wewe utende, sio usitende haki. Tenda haki. Haki inahitaji wanaotenda, sio wanaosema kwa midomo yao, sio wanaokaa wakijieleza eleza tu kwa manufaa yao. Haki inatakiwa uitende. Tenda haki na utamuona Bwana. Mungu akusaidie sana. Lakini akasema kitu cha pili, niangalie, niseme kidogo juu ya haki. Katika habari ya kutenda haki, hebu angalia Waebrania 12:23. Waebrania 12:23. Waraka kwa Waebrania sura ya 12 mstari wa 23. Sikiliza mstari huu unavyosema.
Waibrania 12 mstari wa 23.
Mstari wa 23.
Neno la Mungu linasema,
Neno la Bwana linasema,
mkutano mkuu na kanisa, nitarudia, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza
nirudi kwenye Biblia. Mkutano mkuu wa kanisa la wazaliwa wa kwanza
walioandikwa mbinguni
walioandikwa mbinguni
na Mungu mwamuzi wa watu wote,
na Mungu mwamuzi wa watu wote,
na roho za watu wenye haki
na roho za watu wenye haki waliokamilika.
waliokamilika.
Roho za watu wenye haki ndizo roho za watu waliokamilika. Katika mkutano mkuu wa kanisa utakapoonekana kule mbinguni baada ya kunyakuliwa, utakuwepo mkutano mkuu wa watu watakatifu, watu wake Kristo, ambao Mungu amesimama katikati yao kama mwamuzi mwenye haki, kama mhukumu mwenye haki, atasimama katikati yao. Kwa sababu huo mkutano ndio mkutano aliokuwa akiutengeneza, kwa sababu huo mkutano ndio wajumbe wale ambao ni wenye haki waliosimama kujenga ufalme. Maana wanaokaribishwa katika mbingu ni wale waliopo wanaoujenga ufalme wa Mungu uimarike katika dunia, dunia itetemeke, dunia itambue, dunia ielewe, mapepo na kuzimu vijue lipo kanisa mahala fulani. Yani maana yake yuko fulani mahala fulani, haleluya, ambaye anasimama katika haki, ambaye anaiwakilisha haki ya Bwana, kwa sababu Bwana amemhesabia haki. Ndiyo unatakiwa julikane mahala ulipo paeleweke kwamba yupo fulani. Mbingu zikiangalia zinasema tayari yuko mtu kwa ajili ya watu, haleluya. Tayari yupo mtu kwa ajili ya waimbaji, tayari yuko mtu kwa ajili ya waombaji, tayari yuko mtu kwa ajili ya wahubiri, tayari yuko mtu kwa ajili ya kutangaza kweli, kusema kweli ya Mungu. Maana wengine wamekuwa wakienda hata katika vikao vyao. Ndio utaona Wakristo wengi leo wako kwenye vikao vya ukoo kusemea mizimu ya kwao. Vikao vinaitishwa, ng'ombe wanachinjwa, michango wamechanga. Anashindwa kusimama pale akasema, niko hapa kwa ajili ya Yesu, mjue Yesu Kristo ukoo wangu, mtambue, na hii mizimu mnayoipenda haitawasaidia. Lakini ananyamaza, anaingia kwenye mkutano wa siku tatu, wanacheza na disco hapo, wanafanya mambo yote, alafu akitoka pale, tulikuwa kwenye mkutano, kwenye kikao cha ukoo. Unajua kile kikao cha ukoo kilikuwa kizuri sana. Ulisema nini? Ulitakiwa wewe pale waonyeshe kwamba wewe ndio upo kwa ajili ya Kristo. Haleluya. Wajue, maana ungewaambia juu ya haki ya Kristo kwamba jamani, haya yote ni matunguli, lakini yupo mwanaume mmoja Yesu Kristo. Unajua akitumuliwa kwenye kikao kile watakujua. Yupo bwana mmoja Yeye anaposimama mahala alipoenda kwenye kikao cha ukoo, walimwambia toka, toka. Akawaambia ninatoka, lakini nawaachia Yesu. Na kikao hicho mtakapokimaliza, ninajua kuna vijana watano wananiunga mkono kuja kwa Yesu. Akaondoka. Baada ya kutoka, hawakutokea watano, wakaja vijana 10 kuungana naye. Wakasema mila tunaachana naye. Sema juu ya Kristo. Ndio maana Bwana akamwambia Mika, lazima waeleze watu kwa habari ya kutenda haki. Lakini akasema jambo la pili, wapende rehema. Wanaojenga ufalme wa Mungu ni wale wanaopenda rehema, wanaopenda, wenye huruma. Wenye rehema ni watu wenye huruma. Kweli si kweli? Hey, watu wenye uwezo wa kuhurumia watu wengine, watu wenye uwezo wa kusamehe mtu mwingine, watu wenye uwezo wa kumchukulia mtu mzigo. Wana rehema, wapende rehema. Kuna watu wasiopenda rehema. Najua maana unakuta kipindi kingine injili ni ngumu. Mtu hawezi kumrehemu mtu mwingine kwa wepesi, anasema ah, huyo. Kupenda rehema kunamtangaza Mungu aliye katikati yako, kunamdhihirisha Mungu unayemtumikia kwamba ni mwenye huruma. Haleluya, haleluya. Kupenda rehema kunamtangaza Mungu unayemtumikia ni mwingi wa huruma, mwenye fadhili nyingi, ana huruma za ajabu. Alijitoa, hakujithamini, hakujijali, akatokea katika mwili. Si kwamba mwanzo wake ni mwili, amekuwepo tangu milele. Yeye ni mwanzilishi wa mambo yote. Yeye anasema katika Mhubiri, yeye kama stadi wa kazi. Ujue huyo ndio injinia mkuu. Haleluya! Alikuwa injinia kunitengeneza. Ndio maana unaona sura yangu ni kishoro, sina sura bandia, niko sura sahihi. Haleluya! Hata kama usipige makofi, nasema niko sura sahihi. Bwana aliniweka kwa usawa, ndio maana sitatafuta sura nyingine, ila Yesu ananitosheleza. Alipotengeneza, akatengeneza kiumbe, akatengeneza kiumbe kikaitwa Lukasi. Haleluya, haleluya! Niko sahihi, huwezi kunikosoa, maana Mungu aliniumba nilivyo, ndio maana napenda. Haleluya! Oh, nimpe nini huyu Yesu? Nani aliacha hela yake hapa? Eh? Ah. Eh. Bwana Yesu asifiwe sana. Sharti la pili la kujenga ufalme, penda rehema, penda kumsaidia mtu katika udhaifu alionao, penda kumshika mkono, uwe na tabia ya baba yako. Mungu baba yetu ni mwenye huruma nyingi sana. Haleluya! Ndio maana utusamehe makosa na dhambi tunazozitenda. Halo, halo, wamama amesinzia, nani yuko macho? Mpigie Yesu kigelegele. Haleluya, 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 haleluya! Ni wakati wa Bwana, sikia nikwambie, ni wakati wa Mungu wetu. Ndio maana anasema katika Injili ya Mathayo ile sura 5 na mstari wa 7. Mathayo sura 5 ule mstari wa 7.
Mungu linasema hivi:
Neno la Mungu linasemaje?
heri wenye rehema, maana hao watapata rehema.
Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Asante. Heri wenye rehema. Mika Bwana akamwambia, waambie wapende rehema pamoja na yote wanayohitajika wanikaribia nayo, lakini watende haki. Kutenda haki, utende kilicho sahihi, utende kilicho sawasawa, utende kwa kusudi la Mungu ili ujenge ufalme wa Mungu. Lakini upende rehema, uwe mtu mwenye huruma, usifurahie mtu kukwama ukacheka ukashangilia. Maana tumewaona Wakristo wengi, wapendwa wengi, mtu akianguka kwenye kosa, akianguka dhambini, tayari wanakuwa manabii. Nilijua mimi, nilielewa. Unajua ninyi wengine hamkuelewa. Mimi nilielewa huyo Hawezi, hayuko vizuri. Mimi nilijua. Ukasaidiaje? Kila siku wanawaambia, unapoona hii ni glasi, amekosea kuiweka, kaiweka hapa, unategemea nini? Na umeshaona, unasubiri dondoko useme nilijua itapasuka. Je, ungeona kwamba hapa ameiweka vizuri vibaya, ukaja ukaiondoa ukaiweka hapa, tungejua aliona, alitambua, alikuwa na roho ya utambuzi ndani mwake, akutambua kuna roho ya uharibifu inamendea glasi. Unajua hata kuvunja vunja vyombo wenyewe wanawake mtambue, ni roho mbaya sana. Maana mwanamke mwingine akishika chombo chochote cha udongo ni dakika mbili kimekwenda. Mwambie Mungu, sihitaji roho ya mauti, nahitaji roho ya uzima. Haleluya. Hata kama ni mtoto wako, anza kumsaidia mapema. Wapo wengine kila akishika chombo hicho kimekwenda, ameshika glasi nzuri, hicho kimekwenda. Kwa hiyo inatakiwa kama upende kukwazika, amesema kwamba ninunulie tu bilauri ndio ziwe ndani. Bilauri kidondoke na pasuka. Usimnunulie glasi, zitaisha. Sasa hiyo nyumba yenye bilauri tu zikosemo glasi nzuri, Hiyo nyumba yenye sahani za mabondo tu ikosemo sahani ya udongo, hiyo nyumba unaifikiriaje? Hiyo nyumba unaisemaje? Hiyo nyumba ni nyumba ya mtu wa namna gani hiyo, yenye vikombe vya bondo na bilauri tu? Nani anaona heshima kwamba akinitembelea mgeni wangu wa heshima nitamwekea bilauri mezani au nitamwekea kikombe cha bondo? Siku zinakuja naongea habari ya nyumba kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndio maana uangalie, upende rehema. Usiwe nabii wakati wa shida ya mtu. Usiwe nabii wakati wa tatizo la mwenzako. Huo unabii nasema katika jina la Yesu usiwepo. Kwa nini usubiri mtu apate shida ndio uanze unabii? Nilijua, ulijua kama nani? Ulikuwa umekalia kiti gani? Alafu ulikuwa safu ngapi? Wewe ulikuwa nani katika kikao hicho? Wewe nani alikuonyesha katika kikao hicho? Yupo Bwana hangekuonyesha hivyo. Mwenye huruma siku zote, mwenye rehema, anapenda kusaidia, anapenda kushika mkono, anapenda kuinua, anapenda kubeba, hapendi kutupa. Maana Bwana hajatuita kwa roho za kutupa, ila ametuita kwa kukusanya. Haleluya, haleluya! Ndio maana walipokula mikate 10 na mikate mitano na samaki wawili, wakakusanya na vipande visiharibike, vitunzwe kwa matumizi ya baadaye. Amesema asubuhi, mwalimu wa asubuhi, unajua, amesema usiwe mtu wa kuchambua chambua au unakaa na jirani kwa sababu umeokoka, inakuwa tusi ule upagani wake. Ninyi si ni wakuzimu tu. Nani alikufundisha kwamba yule ni wakuzimu? Mungu ameshakufunulia ni wakuzimu. Si kiburi chako hicho tu. Hii kiburi kimekutuma sema na ukatamka. Lakini ungalijua ungekuwa unampongeza, unamtia moyo, unamtabiria. Hapo ndio weka sasa unabii. Iko siku Bwana atakutumia. Iko siku Mungu atakutumia kwa mambo makubwa. Ninaona siku inakaribia. Sikia nikwambie, ile imani ndiyo inayojenga, ile imani ndiyo inayoinua, ile imani ndiyo inayoleta miujiza. Haleluya! Bwana, siku moja ukiwa naomba, nasema Bwana, nimeshatoa unabii kwa mtu fulani, ninamtaka awe na pamoja na mimi. Haleluya! Ninamtaka kuungana naye, ninataka tushikane mikono, ninataka kumuona yuko katika kutaniko letu. Maana umependa rehema, unamhurumia kwa kuona madhaifu aliyonayo.
Na unamwambia Mungu, hata mimi hayo nilikuwa nayo, lakini sasa nataka umlete kama ulivyoniona mimi, nataka muone na ndugu yangu. Sikia, maombi yako ndiyo yatakayokuwezesha kuwepo katika mahudhurio ya mkutano mkuu wa kanisa pale haki ya Bwana itakapokuwa imesimama katikati ya watu wake. Haleluya! Lakini kitu cha tatu akaambiwa nabii kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Unyenyekevu ni sehemu iliyokabili maeneo mengi. Kwanza, unyenyekevu ni tunda la Roho, lakini pia unyenyekevu ni alama nzuri inayomtambulisha mtu aliyefundishwa adabu. Asiye na adabu hawezi kuwa mnyenyekevu. Ukimsikia watu wanakuambia huyo mtu ni mnyenyekevu, ujue huyo mtu ana adabu kwa wakubwa na wadogo, sio gaidi. Unyenyekevu ni alama inayotambulisha adabu ya mtu aliyo nayo, na ndio maana katika unyenyekevu watu humcha Mungu katika misingi inayopasa. Mungu asaidie sana, maana anaogopa sana kumkosea Mungu. Mnyenyekevu hapendi kuona uharibifu. Mnyenyekevu anapenda aone watu wametulia, na ndio maana Biblia inasema, hebu soma Mithali 22 mstari wa 4. Mithali 22 mstari wa 4. Mithali 22 mstari wa 4. Mama gani ameshaamka? Angalie.
Mithali 22 mstari wa 4.
Ndiyo, anasemaje?
Thawabu ya unyenyekevu ambao ni kumcha Bwana
Sababu ya unyenyekevu ambayo ni kumcha Bwana ni utajiri na heshima, nayo ni uzima.
ni utajiri, na heshima nayo ni uzima.
Makofi kwa Yesu Kristo. Sababu ya unyenyekevu ambayo ni kumcha Bwana, rudia msomaji. Sababu ya unyenyekevu ambayo ni kumcha Bwana,
Thawabu ya unyenyekevu ambao ni kumcha Bwana
sababu ya unyenyekevu ambayo ni kumcha Bwana ni utajiri na heshima, nayo ni uzima.
ni utajiri, na heshima nayo ni uzima.
Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo unapokosa unyenyekevu, umekosa uzima, umekosa utajiri, umekosa heshima. Maana wengi hawapendi unyenyekevu. Mimi siwezi kumnyenyekea mtu mwingine. Mimi najua Bwana alivyoniita, ni mimi tu. Mimi namjua Mungu tu. Alafu akifika hapa mbele naye anataka alinge katika sifa, anataka wakati anasema yeye anamjua Mungu tu, ina maana sisi sote tuliokusanyika hapa sio kitu. Anatuona hivi ni vinyago vinyago tu. Hakuna mahala Mungu alipoonyesha kwamba yupo mtu mmoja tu anayefaa. Kila mmoja unayemuona kushoto kwako na kulia kwako, mbele yako na nyuma yako, anafaa mara mia. Kwa hiyo wewe ukimbeza, ujue mbingu zinamkubali. Wewe ukimchukia, mbingu zinampenda. Wewe ukishindwa kumsema vizuri, mbingu zitamtangaza kwa uzuri alionao. Haleluya! Maana wengine wamekuwa kudharau tu. Huyu naye au nafikiri huyu kaone kalivyo, yaani kamenywea, kamekaukiana. Nani alikwambia kamekaukiana? Bwana alimuumba hivyo. Ndio maana mimi nimekwambia katika vishoro, mimi ni kishoro hasa. Ndio maana Winnie aliponiona akaona hiki nacho ni kishoro, akakubali mwenyewe, akasema nende kwa kishoro. Ningekuwa sio kishoro angependa, lakini alipenda mwenyewe tu. Unasemaje? Na huyo mwenzako huyo, hata kama ni mwembamba, ni kishoro kwa Bwana. Haleluya. Faida ya mwanadamu ni pale unapomcha Bwana.
Yote uliyo nayo, mche Bwana. Wewe ni wa thamani kubwa. Wewe ni wa thamani kubwa. Na ndio maana Mungu amekufanya bonge bonge ili umche yeye. Sikia nikwambie, watakapokuwa wakitafuta mamisi, dunia inatafuta wamisi, wanasema wapo na mamisi kwa Yesu, maana wapo mamisi waliopendeza, wako vizuri. Wakisema tunataka yale mabonge mabonge, wanakuta na hao wanene wanene kwa Yesu, wanasema ni mwanamke aliyoshiba. Kwa hiyo dunia inapotoa wa kwake, sisi wa kwetu wanatokea huku kanisani. Haleluya! Alafu tukitoka, wakitoka watu wetu, unaona dunia inaanza kuchungulia, hao wanatokea wapi? Wanaishi wapi? Wako kwenye eneo gani? Unasema wametoka kwenye nyumba zilizo nzuri zinazopendeza, hawakutokea mapangoni. Ndio maana unawaona wanafanya nini? Wanapendeza. Ndio maana wanawaambia, unajua mimi watu naniliza, unakuta mabinti zetu wamejisahau, wanacheka. Sikia, mwanamke mzuri hacheki zile cheko za dunia. Cheko za dunia. Oh! Hizo ni cheko za dunia zinakutangaza wewe ni wa dunia. Unakuta binti eti ni Mkristo yuko kanisani, akicheka hapa mpaka kakomekome wanasema wamecheka huko. Unacheka mpaka unaachama mdomo. Nako naamka na chini. Mbinguni wote ni wastaarabu. Kuanzia duniani tumepewa ustaarabu. Katika jina la Yesu ni wastaarabu, waliostaarabika, wenye ujuzi na elimu. Hakwenda shule lakini anamzidi wa chuo kikuu ufahamu kabisa, maana ndani mwake yumo Roho Mtakatifu. Sijaona mahala dunia, Biblia inasema kwamba Yusufu alienda shule. Muda wote alikuwa nyumbani na baba yake. Lakini amefika Misri. Misri yote Farao ametafuta msaada, hajaupata, waganga na wachawi hawakuonekana. Ila akaambiwa habari za Yusufu. Akamwambia nasikia iko roho bora. Haleluya! Ikaonekana roho bora, roho ya ufahamu na maarifa. Akasimama mbele ya mfalme. Mfalme akasema ndoto. Akambariki kwanza, uishi milele. Unajua kwa nini walitanguliza kuwabariki? Ili mfalme apoe, ajue lipo neno zuri linatoka nyuma yake. Anasema Mungu wa mbinguni amekuonyesha mfalme mambo ambayo haina budi kuja hivi karibuni. Akamwelezea ndoto, akamwambia sasa natoa ushauri, tafuta mtu mwenye akili, mtu mzuri, mtu mwenye maarifa, mtu mwenye uwezo. Tunapotafuta watu wenye uwezo, kama dunia ingejua wote wangekuwa wanatokea kanisani, ungeona nchi ambavyo ingetengemaa. Mimi ndio nakwambia ukweli. Kama dunia ikijikita kutafuta watu wazuri, watu wanaofaa, watu wa faida, ingeingia kanisani hapa ingepata zaidi ya 100. Makofi kwa Yesu Kristo. Watu wazuri wako hapa, watu wenye ufahamu wako hapa, watu waliojazwa Roho Mtakatifu wako hapa katika makusanyiko haya. Na hawa kama dunia itawatumia ingekuwa faida, lakini hata isipowatumia, Yesu anawatumia kuwa baraka kwa Kristo, ili ujenzi wa kanisa uendelee, ili Bwana ajengwe, ili misingi ya ufalme ijengwe, alafu watu wajulikane ni wana wa ufalme. Makofi kwa Yesu. Unyenyekevu. Hebu nisomee Yohana 28 sura ya 6. Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 28 hadi 35. Hapo tutakimbia.
Injili ya Yohana sura ya 6
Mstari wa 28
hadi 30
hadi 35.
Neno la Mungu linasema Injili ya Yohana 6:28 hadi 35. Basi wakamwambia,
Basi wakamwambia,
Tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu?
Tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu?
Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, mwaminini yeye aliyetumwa na yeye.
Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, mwaminini yeye aliyetumwa na yeye.
Wakamwambia, unafanya ishara gani basi
Wakamwambia, sikia dunia ilivyo, wanamtaka ishara kwanza. Unataka unafanya ishara gani basi
ili tuione tukakuamini?
ili tuione tukakuamini?
Unatenda kazi gani?
Unatenda kazi gani?
Baba zetu waliila mana jangwani,
Wakamwambia habari za Musa kwamba kule jangwani baba zetu walikula ule mkate unaoitwa mana,
kama vile ilivyoandikwa, aliwapa chakula cha mbinguni ili wale.
kama vile ilivyoandikwa, aliwapa chakula cha mbinguni ili wale.
Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni,
Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni,
siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni.
sio Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli kilichotoka mbinguni.
Kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni
Kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni
na kuupa ulimwengu uzima.
na kuupa ulimwengu uzima.
Basi wakamwambia, Bwana, siku zote utupe chakula hiki.
Basi wakamwambia, Bwana, siku zote utupe chakula hiki.
Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima.
Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima,
Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa,
yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa,
naye aniaminie hataona kiu kamwe.
naye aniaminie hataona kiu kamwe. Wayahudi wanatafuta kwanza ishara, wanatafuta miujiza, wanatafuta vitu kwanza vitokee. Ndicho walichokuwa wanamwambia Yesu. Walishindwa kujenga imani, walishindwa kukaa katika imani, walishindwa kutanguliza imani. Wanamwambia tunataka muujiza. Ndio maana unaona na washirika wengi ndivyo walivyo, ni watu wa kukimbia. Wanasema huko wamesema kuna muujiza, huko wanasema kuna vijiko vya udongo, huko wanasema kuna mafuta ya kumwaga wakanyaga. Mtu anakupeleka kwenye mitambiko yake na wewe unaingia mzima mzima, baadaye unafia pale. Alafu sijui kwa ujinga huo mbele za Mungu utasema nini, kwamba nilikuwa nimeenda kwenye mkutano, wale walikuwa wamekutanika wana wa Mungu. Wana wa Mungu wakikutanika wanaweza kuuana hapo hapo wakanyagani. Wana wa Mungu hawauani. Wana wa Mungu wana furaha. Kutaniko lao ni la kubusiana, ni la kukumbatiana, wanapigana busu takatifu isiyochanganyikana na zinaa. Maana mwingine ukimwambia busu anahisi tu kama lipo busu, havipo na vitambi. Hapana, lipo busu takatifu, busu za kanisa za wacha Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana lazima utambue kwamba usitue mtu wa kutafuta ishara, muamini Kristo ili upate uzima, maana katika Kristo kuna uzima. Na ndio maana wewe lazima umkaribie Bwana kwa msingi wa kujenga ufalme. Ufalme wa Mungu unahitaji mpaka saa hii watetezi wa kutetea kwamba sisi tumeona furaha iliyo ndani ya Kristo, sisi tumeona nguvu iliyo ndani ya Kristo, sisi tumeona, sisi tunashuhudia, kwangu yametendeka, kwa fulani yametendeka, huyu kila mmoja anashuhudia habari ya kudhihirishwa wa ufalme ulivyotendeka katika maisha yake. Jina la Bwana libarikiwe. Tunatarajia kukutana mahali. Huo mkutano mkuu wa kanisa utakuwa baada ya unyakuzi. Lakini kama hukujenga ufalme wa Mungu, wewe utaenda wapi? Maana anasema wenye nguvu ndio wanaoteka ufalme, sio wale watu goigoi. Wapo watu wengine ni goigoi, hawana dira, hawana mambo ya kufanya, wamekaa wametulia.
Ndio maana siku moja najua utaniita mpenda fedha. Maana kama kipindi hiki cha kazi hicho, kuomba ni vizuri. Je, unaonaje wakati huu watu wako wanafanya kazi za uvuvi na dagaa zinapatikana, uje hapa hizo siku 15 akuwe na 8 uwe na maombi ya kufunga. Alafu wakimaliza kuvua wakiondoka ndio ufungue. Unaonaje? Unasemaje mwenyekiti? Unajua kuna wakati, kila kitu kina wakati wake. Baada ya giza tutafunga na kuomba, kama ni siku 3, kama ni siku 5. Watu wanafanya kazi, fanya kazi. Baadaye utaanza kulaumu watu. Siku hizi kanisa la Mungu halina upendo jamani. Yaani ninalala njaa siku mbili, eti wapendwa wananiambia tu Bwana kubariki, anibarikije mimi nakufa na njaa. Wewe wakati wanafanya kazi ulikuwa wapi? Wewe ni mchungaji kwamba ila leo pamoja na kazi hizi mimi nitakuwepo maombini. Mimi nastahili niwepo maombini. Si umesikia katibu amesema? Si unaona mwenyekiti wa vijana anafanya changizo. Ili nifanyeje? Ili nifanyeje? Hii. Mimi itakuwa ajabu kinikuta mnarani sasa naokota furu. Sasa amesema katibu. Kipindi fulani nilitaka kusomba ngese. Wakaniambia tusikuone. Nikasema nijifunze kubeba madishi. Maana kwenye ujana nilikuwa mbebaji. Lakini naweza kulibeba sasa lile dishi. Mseme kweli. Tobi, hebu niambie lile dishi.
Hapana, uliwezi. Uliwezi.
Ni hili.
Iweje
Alafu nakuta nimeanguka na njiani nimezuia. Maana sio kazi yangu. Ila nikija hapa kuomba, sikia nikwambie, mimi nikija hapa kuomba hata kwenye matumle haya niko vizuri kabisa. Na maombi yangu yatapata kibali mbele za nani? Maana ninakuombea upate nguvu ya kuokota furu. Ninakuombea upate nguvu ya kutarua dagaa. Ninakuombea upate nguvu ya kusimamia zile ulizozianika. Ninakuombea. Alafu wanunua dagaa, msiwe wajinga. Kuna wakati matumle yanakuja mengi. Eti unasema mimi ni bosi. Hao wataruaji wako wapi? Inafika saa 6 dagaa zijataruliwa huko natafuta. Wataruaji wako wapi? Wewe ni bosi wa namna gani? Hakuna bosi wa hivyo. Bosi anaangalia kwanza kitu chake kisiharibike. Shika mtaruzo kamanda, tarua. Anza kutarua. Leo wataruaji hawajaja wengi. Sasa ngoja nisaidiane. Tarua dagaa ziwahi kukauka, sio zije zimalize siku mbili uwanjani zinapigwa mvua, utaonekana mfanyabiashara asiye na akili. Unapenda wataruaji. Utoke hapa mpaka mnalani unatafuta wataruaji, utawahonga ngapi? Tarua dagaa zako, piga fagio. Baada ya fagio zikishakauka, unaona hela wanakuletea. Una bei gani? Nimeshauza. Sijauza. Alafu ndio unanesa sasa kutembea. Si fedha imekuja, lakini ni baada ya nini? Ya kazi. Alafu matumle haya tuje tufike wakati hapa tunasema tunataka tumsaidie fulani. Sasa mimi sina jamani. Kazi zilikuwa zinafanyika, umelala. Fanya kazi. Uvivu. Vijana, hata mnapotaka wanawake wa kuoa, ukiona binti ni mvivu, tupilia mbali tena, angalia kama mavi ya kuku, kama hapa bata mnanisha. Sasa wewe husemi na watu, unasema saa haijafika ya kusema na. Mwambie saa haijafika ya kusema Maana si unajua ni mvivu.
nao.
Ataleta shida ndani. Ugomvi hautaisha ndani. Maana unataka ule saa 6 yana kulisha saa 9. Umeshachukia, umeshamkosea Mungu, dhambi imeshaingia, umeshagafilika. Bwana akusaidie. Tujenge ufalme kama watu wenye maarifa na ufahamu. Haleluya. Usikubali kutangatanga. Kwa mambo matatu tunajenga ufalme ulio imara: kwa kutenda haki, kwa kupenda rehema, kwa kwenda kwa unyenyekevu mbele za Mungu, tukimnyenyekea Mungu.
Ufalme wa Mungu unajengwa ulio imara, na ndio maana tutaonekana watu wenye ufahamu. Tukizembea kufanya kazi, tukiwa wavivu wa kufanya kazi, Mungu anajua haya ni majitujitu tu. Mungu anatumikiwa kwa kila kitu. Viungo vyako vitatumika, mali yako itatumika, kila kitu chako kitatumika kwa Mungu ili ujengwe ufalme ulio imara. Simama tumshukuru Mungu. Unaweza. Lengo letu la utumishi ni kujenga ufalme. Hatuna lengo tofauti na kujenga ufalme. Ili tutakapoondoka kule mbinguni hatutaenda kutumika, tutaenda kukaa mstarehe. Kazi yetu ni kusifu na kuabudu. Baadaye turudi katika nchi mpya kuja kumiliki, kukaa milele na Kristo. Lazima utambue kusudi linalokufanya ufanye mazoezi ya kuimba ni kwa sababu ujenge ufalme wenye nguvu. Kusudi linalokufanya ufunge na kuomba ili ujenge ufalme wenye nguvu. Sababu ya kuhubiri ni kutafuta kujenga ufalme wa Mungu kwa nguvu zako zote, ili utambulike kwamba ni mwana wa ufalme. Kila mfalme watu wake hutumikia ufalme wake. Nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu. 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 Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu. Nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu. Moyo wangu, moyo wangu. Nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu. Maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu. Nataka nifanane nawe Yesu, maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu. Nataka nifanane nawe Yesu, maisha yangu.
Kama ulikuwa mlegevu katika kujenga ufalme, nafasi hii ndio nafasi ya Bwana, ndio muda sahihi tulio nao siku ya leo. Naweza kupita mbele tuombe pamoja na wewe. Bwana akupe nguvu za kujenga ufalme. Bwana akutie nguvu. Bwana akujaze maarifa. Bwana akupe maarifa ili ufalme ujengwe. Wewe ndio mjenzi wa kweli katika kujenga ufalme. Mbingu zinakutazama wewe, mbingu zinakuangalia wewe, mbingu zinakuhitaji wewe, maana tunahitaji kujenga ufalme wa mbinguni, watu wenye nguvu, watu tunaotenda haki, watu tunaopenda rehema, watu tunaopenda unyenyekevu, ili tumnyenyekee Bwana, atutie nguvu, atuwezeshe, atusukume, atupe nafasi ili ufalme ujengwe usitikisike. Naomba viongozi mpite mbele, nitasimama madhabahuni kwa ajili ya kuhudumia watu hawa. Si kwa kusudi, maana ufalme wa Mungu umekaribia, nasi tunataka tulikamilisha kanisa kwa njia ya kutenda haki, kwa njia ya kupenda rehema, kwa njia ya tabia ya unyenyekevu, ili tuonekane tuna heshima, ili tuonekane tuna adabu, ili tuwe matajiri, wana wa ufalme. Hatuwezi kuwa mikia. Yesu alisema sitawaacha yatima. Tuna Roho Mtakatifu, na kwa sababu tuna Roho Mtakatifu lazima tufanikiwe.
Lazima tusitawi, lazima tuongezeke, lazima uwepo wa Bwana uwe pamoja nasi. Oh. Imba wimbo huo. Wewe uliyepita mbele, inua mkono wako juu, inua mkono wako juu, alafu nitakupa maneno ya kubadilisha. Punguza sauti kidogo kwa uimbaji. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, nimekuja kwako. Mungu mwema, mwenye rehema, nijaze moyo wa huruma. Mungu mwema, mwenye huruma, nijaze moyo wa rehema. Katika jina la Yesu, nahitaji moyo wa rehema. Yesu nisaidie, unijaze moyo wa rehema. Mwana wa Mungu mwenye nguvu na uweza, nijalie kutenda haki, nijalie kutenda haki, niwe mtenda haki. Yesu nisaidie, Yesu niwezeshe, niwe mtenda haki katika jina la Yesu. Yesu Bwana wa majeshi, mfalme mkuu, nifundishe unyenyekevu, nifundishe unyenyekevu katika jina la Yesu. Niwezeshe kuwa mnyenyekevu, niwezeshe kuwa mnyenyekevu, maana umesema katika neno lako wanyenyekevu watakuwa matajiri, wanyenyekevu watakuwa wenye adabu, watakuwa wenye adabu. Oh, wanyenyekevu ni wana thawabu kwa Mungu, wana thawabu kwako. Baba, niwezeshe kuwa mnyenyekevu, nijalie unyenyekevu katika jina la Yesu, nitie nguvu, niwezeshe niwe mnyenyekevu. Niguse Bwana, niguse Yesu, niguse mfalme. Naomba unyenyekevu katika jina la Yesu, naomba unyenyekevu katika jina la Yesu, nijalie unyenyekevu. Sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu, sante Mwamba, sante Jehova, sante mwenye nguvu na uweza. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, Mungu wa kweli, Mungu wa uzima wa milele. Wewe ni Baba, wewe ni Baba. Nakushukuru kwa kunipokea mchana wa leo, umenipokea. Naamini, naamini uko pamoja nami, umenitia nguvu, umenihudumia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Pigie Yesu makofi. Alafu twende kuomba. Hao wazee wanataka kukuwekea mkono, hao watumishi wataweka mkono juu yako. Tufunge macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu, mfalme anayeweza, mfalme anayetosha, mfalme aliye mkuu, Bwana aliye uzima, angalia watoto wako sasa, wahudumie watumwa wako sasa, kila mmoja hakikisha umemwekea mkono kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Saidia mjakazi wako, amekukimbilia wewe, amekuangukia wewe, mjalie neema, mhudumie, muinue, funike, mjaze katika jina la Yesu Kristo, akatembea katika mambo matatu hayo tuliyojifunza tunapojengwa ufalme katika jina la Yesu Kristo. Mungu mwenye nguvu, Mungu wa uweza, Mungu wa ushindi, jalia mjakazi wako neema, tia nguvu, mwezeshe, mhudumie katika jina la Yesu. Tia nguvu, ajenge ufalme, tembea katika mambo matatu ili ajenge ufalme katika misingi ya uzima. Ewe Bwana pokea sifa katika jina la Yesu. Mungu wa uzima, Mungu wa uweza, Mungu wa baraka, Mungu wa amani, saidia mtumwa wako, tembea katika jina la Yesu, mpe neema, tia nguvu, ajenge ufalme katika jina la Yesu.
Nakushukuru Baba mbinguni kwa wema na uzuri wako. Asante kwa ajili ya kanisa lako, asante kwa ajili ya wanasifa, asante kwa ajili ya wateule na watakatifu, asante kwa ajili ya waimbaji, asante kwa ajili ya viongozi wa kanisa hili, asante kwa ajili ya kila mshirika mmoja mmoja, asante kwa watakatifu hawa Bwana. Nakushukuru kwa sababu neema yako imekuwa pamoja nasi mahali hapa. Nasema asante Mungu mwema, fadhili zako na huruma zako ziendelee kutufunika. Baba, tufundishe mambo hayo matatu ndani mwetu ili ufalme ujengwe kwa uhakika. Bwana, tusimamie mapenzi yako yaendelee kudhihirika katikati ya kundi kwa kila mmoja mmoja. Bwana, uonekane na ujitukuze katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Karibu.
Kumkana Yesu katika harakati za maisha. Wengine walimwacha Yesu kwa muda, kwa makusudi wakafanya dhambi, eti kwa kuwa Mungu ni wa rehema, eti ngoja nilewe kidogo, Jumapili nitatubu tu, ndio niolewe kwa kutoroshwa, wajaponitenga nitakaa nyuma, nikichumbia wakinikataa, nitaoa hata asiyeamini. Kweli maisha ni magumu, ingawa nimesoma sijapata kazi, niko tayari kutoa rushwa ya ngono ili nipate kazi. Hata kwa mganga nitaenda ili nipate na mimi mtoto. Afya yangu ni mbaya sana, ingawa nimeombewa, nami nimefunga na kuomba, afya inazidi kuwa mbaya. Kwa waganga napo nitaenda, Mungu na